Mtazamaji, mashirika ya kiraia yanahimiza kushirikishwa kwa vijana katika mipango ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kundi hili linaloongozwa na chama cha vijana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi limekosoa hatua ya maafisa husika ya kukosa kuwashirikisha vijana katika maamuzi kuhusu sera zinazoongoza ukabilianaji na mabadiliko ya tabia nchi. Lengo la kampuni hiyo ni kutilia shime juhudi za vijana kabla ya kongamano la kimataifa kuhusu mazingira COP31 na kuwahimiza kujiunga na wenzao katika uhamasishaji kuhusu tabia nchi. Hali hii inatarajiwa kuongeza mustakabali wa nchi na katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika.
Young people, who constitute over 75% of the Kenyan population, bear a disproportionate share of these climate-related impacts. Yet they are also at the forefront of developing and implementing innovative, community-driven solutions to address the crisis. Despite their critical role, their efforts remain underrepresented in key decision-making platforms where climate policy are shaped.
This is a great moment for Kenya, having been accredited by the United Nations Framework Convention on Climate Change is not a mean feat. And we have been having such editions every year, and it's a very much privilege that we now take it to another level. This is the moment for Kenya to be heard at the global stage where solutions are being shaped and resources are being allocated.
This will be a platform to shape policy both locally and internationally. So Kenyans, this is our platform to come and influence policy.
LCOY 2026 provides a critical and a platform for young people to bring their perspective and to contribute to Kenya's climate commitments towards COP31 in Turkey.